إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza kabisa na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah jalla fi ula, na tutambue ya kwamba ikiwa mtu hakuwa tayari kujivisha vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi yake. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na hakuna kheri kwa yeyote ambaye yuko tayari kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, amma mawdhu'u hadithana fi hadhihi aljum'a, ama mazungumzo yetu ya leo katika Ijumaa hii, inwanuha yaqul, anwani yake inasema hadhihi taifatun khatira, hili ndiyo kundi hatari. Ma hiya hadhihi taifa, ni kundi gani hili? Wama sifatuhum, na ni zipi sifa zake kundi hili? Hum, ni wale ambao almutahadithuna anin nas, ni wale ambao kazi yao ni kudiskasi watu. Wahum la yaarifunahum, na wao hawawajui watu hao. Ikhwata alislami wal iman, hadhihi taifa, kundi hili la wadiskasiji watu ni kundi hatari kabisa. Yatahaddathuna anin nas, wanawadiskasi watu, wahum la yaarifuna haqiqatahum, na wao hawawajui uhakika wa watu hao. Wayanshuruna akhbarahum, na wanaeneza habari zao, ma laysa fihim, habari ambazo sizo zinaowastahiki watu hao wanaowadiskasi. Ikhwata alislami wal iman, wa hadha, na kitendo hiki cha kudiskasi watu ambao huwajui mazingira yao wanaoishi, huwajui tabia zao, huwajui namna walivyo, na kusambaza taarifa zao, wa ta'nihim, na kuwatukana na kuwatia dosari, wa firyatihim, na kuwazushia uongo, fulan kadha, fulan kadha, mtu fulani yupo hivi na hivi, kama ilivyo leo hii.
Kathiru minan nas, wengi katika watu wanasambaza katika mitandao ya kijamii, fulani yuko hivi, shekhe fulani amepinda, fulani amekadha. Hadhihi taifa khatira jiddan, ni kundi hatari kabisa hili. Yataanuna nnas, wanawatukana watu, wayasubun, na wanawatia dosari kwa kuwapa maneno machafu ya kuwatukana. Wayattahimuhum, na wanawatuhumu, fulanun mubtadia, fulani ni mtu wa bid'a, wa fulan ibadhi, fulani ni mtu wa ibadhi, wa fulanun shi'i, na fulani ni mshia. Wa hum la ya'rifuna haqiqata hadha ar-rajul, na wajui uhakika wa mtu anayemdiskasi. Mitandaoni kumekucha huko, tabia za watu ndipo zipo hivi. Ikhwata alislami wal iman, hadha min hatki a'radi nnasi wal muslimin, kitendo hiki ni kuvunja heshima za watu na Waislamu kwa ujumla. Hadha, jambo hili ikhwata alislami wal iman, tusabbibu shurur, linasababisha kuenea kwa shari, watughayiru al-umur, na linapelekea mambo kubadilika, watukthiru adh-dhunun fi sudur, na inapelekea kukithiri dhana mbovu katika mioyo ya watu. Wa hatki i'rad almuslimin, na kuvunja heshima za watu, adhimatun min al'adhaim wa kabiratun min adh-dhunub, na ni katika madhambi ambayo hatari kabisa. Qala alayhi salatu wassalam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, hakika damu zenu na mali zenu na heshima za watu ni haramu. Kuchezea heshima ya mtu ambaye humjui, unamdiskasi kwa maneno mabaya na kumtia tuhuma na kumtukana, haram. Jambo hili ni haram kabisa kabisa. Qala al-Imam Muhammad ibn Ali, anasema al-Imam ibn Ali al-ma'ruf bibn Daqiq al-Eid rahimahullah, anasema katika kitabu chake A'radul Muslimin, heshima za Waislamu, hufratun min hufari nar, ni shimo katika mashimo ya moto. Iyyaka an taqifa ala shafiriha, jiepushe kusimama pembezoni mwa mashimo hayo. Kam minan nasi alyawm, wangapi katika watu leo hii, yanshuruna akhbara nnas, wanaeneza habari za watu, wa hum la ya'rifunahum, na wao hawawajui watu wanaoeneza taarifa hizo. Ikhwata alislami wal iman, falnattaqi llah, tumwogopeni Allah. La tatahaddath an rajuli alladhi la ta'rifu, usimzungumze mtu ambaye humjui. Lianna at-tahadduth an an-nas min hatki a'radi an-nas, kuzungumza watu ni katika kuvunja heshima za watu. Jaat ash-shari'atu al-islamiyya, sheria ya Uislamu imekuja ala hifdhi a'radi an-nas, katika kuhifadhi heshima za watu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza katika hadithi mbalimbali kuhusiana na kutaja watu mambo ambayo hawako nayo. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abdullah ibn Umar alladhi akhrajahu al-Imam Abu Dawud, hadithi ambayo amepokea al-Imam Abu Dawud. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad kuhusiana na mtu ambaye atakayemsemea mtu jambo ambalo hayuko nalo, man qala fi mu'minin ma laysa fi habasahu Allah, yeyote atakayesema kuhusiana na muumini jambo ambalo hayuko nalo, Allah atamzuia. Habasahu Allah. Katika hadithi nyingine imekuja askanahu Allah, Allah atamuingiza katika eneo ambalo ni hatari kweli kweli. Eneo gani hilo ambalo mtu ambaye anayesema kumsema mtu jambo ambalo hayuko nalo? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, Allah jalla fi ula atamuingiza katika sehemu ambayo radzghatil khabal, sehemu ambayo watakaa watu waovu zaidi motoni, hatta yukhrija mimma qala, mpaka atubie lile ambalo alilolisema kumzushia mtu. Kaifa sayakunu yauma alqiyama, itakuwaje siku ya Kiyama? Ikhwata alislami waliman, umemzushia mwenzako mzinifu, ikasambaa kwenye mitandao, fulan zani ni mzinifu, fulan mwizi, fulan mshirikina, wa anta la taarifuhu, na wewe humjui unayemdiskasi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hadithi nyingine, man rama musliman, yeyote atakayemzushia muislamu yoyote akamtuhumu, habasahu Allah, atazuiliwa na Allah ala jisri jahannam, katika njia ambayo ndiyo mapito ya kuelekea janna, kwa sababu sirat imewekwa juu ya jahannam. Katika hii sehemu ya kupita kwenda janna, watu watazuiliwa hapo wasifike katika pepo ya Allah. Kwa nini? Sababu tu rama musliman, amemtuhumu muislamu mwenzake, amemsema vibaya muislamu mwenzake, amemtukana muislamu mwenzake, hatta yukhrija mimma qala, mpaka atakapotubia maneno aliyoyasema. Fakaifa idha kunta fi al-akhirah, itakuwaje ndiyo umekufa upo akhira? Kaifa tatub, vipi utatubia ewe Muislamu? Ulimi ni adui ambaye uko naye kila wakati. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kuonea uzito hili jambo, kudiskasi watu, kusema watu, akaamua kutoa maelekezo maalum. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Hurairah, hadithu Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, yaqulu alayhi salatu wassalam, Mtume anasema man kana yu'minu billah, yeyote anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na anaamini siku ya mwisho, falyaqul khaira, aseme maneno yaliyokuwa ni ya kheri, au liyasmut, au apige kimya, unyamaze ukiwa huna neno la kusema. Vijiweni kumekucha, fulani amenunuliwa, fulani ameuzwa, ulikuwepo? Falnattaqillah, tumwogopeni Allah, ikhwata lislami wal iman, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kuna malaika wa Allah wanarekodi kila kitu. Umeamua kumposti mwenzako, umemtuhumu kwa tabia mbovu, ukamsema chini kwa chini, hivi unadhani Allah hasikii? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, am tahsabuna anna la nasma' sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. La ilaha illa Allah. Hivi wanadhani Hatusikii siri zao, hatujui minong'ono yao. Si hivyo wanavyodhani. Warusuluna, wajumbe wetu sisi, yaktubun, wanaandika na kurekodi kila kitu ulichokifanya. Ikiwa umemposti mwenzako kwa tuhuma mbovu, jipange siku ya Kiyama. Ikiwa umemtangaza mwenzako kwa tabia mbovu, jipange siku ya Kiyama. Simu yako hiyo, aduu hadha zaman, ndiye adui mkubwa wa zama hizi. Hamuoni mitandaoni, ikhwata lislami wal iman, fulan sajjala fi jawalihi, amerekodi katika simu yake akaiposti katika magrupu. Ni kipi kinajiri? Ni kitu gani kinatokea kwa hao? Alkalamu fi nnasi haram, kudiskasi watu ambao haujui uhakika wao ni haramu. Ikhwata lislami wal iman, kueneza taarifa ambazo huna uhakika nazo, umechukua kwenye grupu leo likatumwa kwengine na ukachukua ukaposti kwa wengine. Ataarifuna athara, mnajua athari yake itatokea nini? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, usikum marratan thaniya bitaqwa Allah jalla fi ulah. Nawausieni kwa mara nyingine tena swala zima la kumcha Allah. Wa ansahukum, na nawapa nasaha, ani tahadduthi ani nnasi, kuhusiana na kudiskasi watu. Alkalamu fi nnasi haram, kudiskasi watu huwajui, hufahamu mazingira yao, ukawatuhumu haram. Ikhwata alislami wal iman, nashr akhbari nnas, kueneza taarifa za watu, bituham, kwa kuwatuhumu, wataan, na kuwatukana, wasabbihim, na kuwapelekea maneno ya hovyo. La yajuzu fi dini llah, haikubaliki kabisa katika dini ya Allah. Wa hadha, na jambo hili, au hadhihi sifa, na sifa hii, min sifati mushrikin, ni sifa ya washirikina wa Bani Israil, na Banu Israil ndiyo sifa yao. Kama waqaa fi qissati Musa, kama ilivyotokea katika kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Walimsambazia taarifa mbovu, walimsambazia taarifa ya kumtuhumu kwa kasoro ya mwili, kwamba Musa mwili wake una kasoro katika maumbile yake. Musa alayhi salatu wassalam dhaqa sadru, mwili wake, moyo wake ukapata maumivu makali. Yawman min al-ayyam, moja katika masiku, kana yuridu an yaghtasil, alikuwa akitaka kuoga, amejiandaa kwa ajili ya kuoga. Kana mustahiyan, alikuwa ni mtu ambaye mwenye haya kweli kweli. Musa alayhi salam alikuwa hataki kuonekana mwili wake na mtu yoyote. Banu Israili wakasema huyo hataki kuonekana, ana kasoro katika mwili, anabusha huyo. Inna lillahi. Wakamtuhumu mtume wa Allah, lakini Allah jalla fi ulah yansuru anbiyaahu, Allah anawanusuru manabii wake. Allah anawaambia sasa waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la takunu kalladhina adhaw Musa, Msiwe kama wale ambao waliomuudhi Musa. Msiwe watu wa kusambaza taarifa, msiwe watu wa kutangaza watu, msiwe watu wa kutuhumu watu. Fabaraahu Allah, Allah akamtakasa Musa alayhi salatu wassalam. Vipi leo katika umma wetu? Vipi simu yako wewe? Ni kipi inafanya? Ni kipi inaposti simu yako? Leo hii mashekhe wametuhumiwa kweli kweli, shehe fulani mzinifu, ni mla pesa msikitini. Una uhakika ulikuwepo? Falnattaqillah ya ikhwa, tumwogopeni Allah. Nashri al-akhbar, kueneza taarifa, wasabbi nnas, na kutukana watu, watanihim, na kuwatia dosari mbalimbali, min asbabi adhabin alim yaum alqiyama, ni katika sababu ya kupata adhabu kali kweli kweli. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina yuhibbun, hakika wale ambao wanaopenda an tashia alfahisha, kueneza uovu, fi alladhina amanu, kwa wale ambao wamemwamini Allah, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Watu hao wataalamu wa kuposti taarifa bila kuthibitisha wana adhabu kali siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah. Adhabu kali, man yutiqu, ni nani anayeweza adhabu ya Allah? Nani katika umma huu anaweza adhabu ya Allah? Fala yu'adhibu adhabahu ahad. Allah adhabu yake hakuna kiumbe aliyewahi kutesti namna anavyoadhibu Allah. Tumwogopeni Allah, tusiposti tu, pekua, kagua, upi uhakika. Lianna nashra al-akhbar wat-ta'adduth bikulli ma tasma' min al-kadhib, kuposti taarifa na kudiskasi watu na kuzungumza kila unalolisikia ni katika uongo. Qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kafa bilmar'i kadhiba, inatosha kuwa mtu ni muongo. Yuhadith bikulli ma yasma, anasimulia kila analolisikia. Kusimulia huko kunaingia mpaka kuposti taarifa kwenye mitandao ya kijamii. Ukiposti taarifa ya ndugu yako Muislamu ukamtuhumu, yabqa atharu, inabakia athari ila qiyami saa, mpaka siku ya Kiyama. Athari hiyo ikiwa hujatubia, hujamuomba msamaha huyo, athari inabaki mpaka siku ya Kiyama. Wa min akhtari sayiati, na katika madhambi hatari, allati tabqa, ni madhambi ambayo yanayobaki. Ukiposti kwenye mtandao huna uwezo wa kufuta baada ya kufa kwako. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allah anasema inna nahnu nuhyi almauta, hakika sisi ndiyo tunaofufua, tunatia watu uhai. Wanaktubu ma qaddamu, la ilaha illa Allah, na tunaandika walivyokuwa wamevitanguliza. Ulichokiposti kimeandikwa na Allah. Wa atharahum, na athari itakayobaki unaandikiwa wewe. Kaifa sayakunu yauma alqiyama, vipi itakuwa siku ya Kiyama? Utabaki na nini? Ulimtuhumu fulani ukamtukana. Na Mtume Muhammad anasema atadruna mal muflis, mnamjua aliyefilisika? Man jaa bihasanati, atakayekuja siku ya Kiyama na mema, walakin qadhafa hadha wasafaka dama hadha washatama hadha, ametukana huyu, amemwaga damu ya huyu, amemtuhumu huyu, matendo yake yanachukuliwa, anahamishiwa madhambi.
Ikhwata alislami wal iman, falnanzur athara dhunub, tutazameni athari ya madhambi. La tatahaddath bikulli ma tasma, usidiskasi kila unalolisikia. Wala tanshur, wala usiposti kila unachokiona. Akhiran, mwisho kabisa, chukua hadithi hii, ishi nayo kwenye maisha yako. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume Muhammad, innal abda, hakika ya mja wa Allah, hakika ya mja wa Allah, la yatakallamu bilkalima, atazungumza neno moja tu, ma yatabayanu fiha, neno ambalo halina uthibitisho. La ilaha illa Allah. Madha yajri, kipi kinatokea? Neno ambalo umelizungumza halina ukweli wala uthibitisho. Yazillu biha fi nnar, linampelekea mtu kuingia katika moto wa Allah. Mangapi umediskasi ya watu, umeposti vitu vingapi vya watu ambao hujui ukweli wake? Nasalullah salama wat-tawfiqa, tumwombeni Allah atupe salama na tawfiq, tusidiskasi ya watu, tusizungumze mambo ya watu, tusiposti vitu ambavyo hatuvijui. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal kafirin wa naqqis a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul as-salam wa najjina min adh-dhulumat ila an-nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ونجنا من الحسد والكذب والحقد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.